Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi wanakwaya wana nyimbo inasema, moyo uliochangamuka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamuka ni nini? Ni dawa nzuri. Bali moyo uliopondeka hufanya nini?
Huikausha mifupa.
Huikausha mifupa. Basi wewe kaa na moyo wa kuchangamuka popote ulipo. Piga makofi. Kama ni kucheza cheza. Kama ni vigelegele piga vigelegele. Na kama ni kutembea pia tembea tembea kidogo. Nahitaji kuona moyo ambao umechangamuka. Nahitaji kuona watu waliookolewa na Mungu wa mwanzilishi. Nahitaji kuona watu ambao wametendewa makuu wakipiga makofi kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Jamani, nyimbo inasema tutatangaza neno lake Bwana. Na huwezi kutangaza neno la Bwana ikiwa haujafurahia. Lazima uchangamuke ndio utangaze neno la Bwana. Basi makofi mazuri kwa Yesu. Wakati tunatangaza neno la Bwana katika mataifa, na wewe mwenyewe unayetangaza piga makofi. Weka vigelegele kwa Yesu. Oh, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Oh, nitatangaza ushindi wake Yawe kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Mimi nitatangaza. Oh, nitatangaza yale Bwana ametenda maishani mwangu kwa mataifa mbalimbali. Oh, nitatangaza neno lake Bwana.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Oh, nitashuhudia yale Mungu ametenda Baba kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza oh, neno lake Bwana. Oh, nitashuhudia yale Mungu ametenda Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Hey, mimi nitatangaza, sitaionea haya Injili, maana ni uwezo wa Bwana uletao wokovu katika maisha yangu Yawe. Mimi Yawe, oh Baba,
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
sitaionea haya Injili ya Bwana, maana kwa hayo Nini? Kwa matendo makubwa Bwana ametenda. Weka vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yeah. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Ukiweza kutembea tembea. Haleluya. Yeah. Merry Christmas. Vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Yahweh. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Yahweh. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Yahweh. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele. Anayeweza kuponya ni nani? Yahweh. Yahweh. Wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa amani, wa amani, wa baraka, wa baraka, wa amani ni Yesu, wa upendo ni Yesu, wa upendo ni Yesu, wa neema ni Yesu, wa uponyaji ni Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi, makofi mazuri kwa Yesu. Aye. Wadada wapi vigelegele kwa Yesu? Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga, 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 piga. Cheza, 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 cheza. Oh, kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina.
Turuke, turuke, turuke kwa Bwana Yesu, turuke. Haya, ruka, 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 twende. Weka vigelegele kwa Yesu. Unaweza ukiruka ukitembea kwa Mungu wa mwanzilishi Bwana. Ongeza na makofi vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Twende, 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 twende. Nataka kuona watu wakimchezea Mungu wa mwanzilishi Bwana. Mungu wa mwanzilishi ni mwema kila wakati. Wapi vigelegele kwa Yesu? Cheza, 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 cheza. Wakati Mungu anakuponya, anakuponya ukiwa peke yako. Wakati anakubariki, anakubariki ukiwa peke yako. Hivyo unavyocheza, cheza peke yako. Vigelegele kwa Yesu. Oh, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, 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 sema amina. Sema amina. Hey, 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 hey. Haya, twende ya mwisho sasa, twende, twende. Weka vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Tulifunzwa jana kuokoka ni kujitoa.
We learned yesterday that salvation is offering oneself.
Kutoa ni kujitoa.
Giving out yourself is offering yourself.
Kila ufanyalo mpaka ujitoe.
Whatever you do, you have to offer yourself.
Moyoni huo umejitoa.
In your heart, you should have offered yourself.
Hakuna jambo waweza kulifanya bila kujitoa.
There is nothing you can do without offering yourself.
Wataka kufanya kuwa mwanabiashara mpaka ujitoe.
Even if you want to be a business person, you have to offer yourself.
Maana si rahisi, kuna changamoto nyingi ziko.
Because it is not easy, there are challenges.
Mpaka uingie hasara.
You have to get losses sometimes.
Lakini aliyejitoa hachoki.
But one who has offered himself does not tire.
Ukiona mtu anasema nimeingia hasara, biashara hii ni mbaya,
When you find someone saying that I've gotten losses, this business is bad, he has not offered himself to do that business.
hajajitoa kufanya biashara. Lakini aliyejitoa ameingia hasara, atasema hiyo ndio mwanzo.
But one who has offered himself, when he gets losses, he'll say, now that's the beginning. He continues.
Anaendelea. Kesho utamkuta amesimama.
Tomorrow you'll find him established.
Kesho utamkuta amesimama.
Tomorrow you'll find him established.
Kesho utamkuta amesimama.
Tomorrow you'll find him established.
Kwa hivyo wokovu mpaka kujitoa.
So salvation, you have to give out yourself.
Ndio nilikwambia jana Roho amegusa pale na pale na pale.
That's why I told you yesterday the Spirit touched different areas.
Lakini chukua lililo lako, chukua.
You take what belongs to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa mifupa mikavu, lakini kwa ufunuo aliopewa baba mwanzilishi wa kuhojiana, ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
We were dry bones. But by the revelation our founder was given of counseling, confess your faults one to another and pray for one another. He who covers his sins shall not prosper.
Ndio maana leo tumekuwa na sura ya kuwa watu.
That's why today now we have the faces we have.
Ndio mifupa ikatiwa nyama.
Now the flesh was put on those bones.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia ni kukumbushana.
That's why I tell you that we remind ourselves.
Limenenwa kwa Biblia kwa njia nyingi.
It has been spoken in the Bible in different ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakumbushwa.
You are reminded.